Man ihtada, hakika yule ambaye ataongoka, fa innama, si vinginevyo, yahtadi linafsihi, anaongoka kwa manufaa ya nafsi yake mwenyewe. Waman dhalla, na atakayepotoka, fa innama, si vinginevyo, yadhillu, anapotoka, alaiha, kuiangamiza nafsi yake mwenyewe, hamkomoi mtu. Wala taziru, wala hatabeba, waziratu, mbebaji, wizra ukhra, mzigo wa mwingine. Ukifanya jambo unabeba mwenyewe, humbebeshi mtu. Wama kunna muadhibina, na hatutakuwa sisi wenye kuadhibu kiumbe, hata nabatha rasula, mpaka tupeleke mtume kwa kiumbe huyo, mjumbe. Anasema man ihtada ila limani, yoyote atakayeongoka kuifuata imani, fathawabu hidayatihi, basi malipo ya kuongoka kwake, lahu, ni kwa ajili yake mwenyewe. Waman dhalla, na atakayepotoka, faikabu dhalalihi, basi adhabu ya upotovu wake, alaihi, ni juu yake mwenyewe. Wala tatahammalu nafsun, wala haitobeba nafsi yoyote, dhamba nafsin ukhra, dhambi ya nafsi ya mtu mwingine. Wama kunna muadhibina qauman, na sisi hatui wenye kuadhibu watu, hata nuqima alaihimul hujja, mpaka tuwasimamishie juu yao hoja, biirsali rusuli, kwa kuwapelekea mitume, ilaihim, kwao. Man ihtada, atakayeongoka, ila limani, katika kuifuata imani, fathawabu hidayatihi, basi malipo ya kuongoka kwake, lahu, ni kwa ajili yake mwenyewe, kwa faida yake. Waman dhalla, na atakayepotoka, faikabu dhalalihi, adhabu ya upotovu wake, alaihi, itakuwa ni juu yake mwenyewe. Wala tatahammalu nafsun, wala tahtamilu nafsun, haitobeba nafsi yoyote, dhamba nafsin ukhra, dhambi ya mtu mwingine. Wama kunna muadhibina qauman, na hatutakuwa wenye kuadhibu watu, hata nuqima alaihim alhujja, mpaka tuwasimamishie hoja, biirsali rusuli ilaihim, kwa kuwapelekea mitume kwao. Allah subhanahu wa ta'ala, kama mtu hata kama atafanya uovu, madhal hajapelekewa hoja, hajapatikana mjumbe akenda kumwambia kwamba hichi kitu hakifai, hajui yeye, Allah hamuadhibu huyo mpaka apelekewe ujumbe umfike, akatae, ndipo Allah anamuhesabu kuwa ni mkorofi. Anasema wa idha aradna, tunapotaka sisi, annuhlika qarya, kukiangamiza kijiji, na kijiji hakiangamizwi. Qarya hii wanasema kuna ijazi bilhadhfi, kuna majazi iliyotumika kwa kuondoshwa neno, na hapo limeondoshwa neno ahala, sawa eh? Wanasema wa idha aradna an nuhlika qarya, ay wa idha aradna an nuhlika ahla qarya, tutakapotaka kuadhibu watu wa kijiji kwa sababu washafanya dhulma nyingi, basi amarna mutrafiha, tunawaamrisha wale waliopenda starehe katika mji huo, tunawaamrisha, tunawapelekea mjumbe akawaamrisha mema, fafasaku fiha, wakafanya uhuni, kuwafanyia uhuni hayo maamrisho. Hapo ndiyo fahaka alaiha alqaulu, inawathibitikia kauli ya kuadhibiwa. Fadammarnaha tadmira, basi tunakidamirisha kijiji hicho moja kwa moja kwa kukiangamiza. Wa idha aradna an nuhlika qaryatan, tunapotaka kukiangamiza kijiji, watu wa kijiji fulani kwa sababu ya maasi yao, basi hatuangamizi kama alivyosema hapa nyuma, isipokuwa amarna, tunapeleka mjumbe akaamrisha, tunaamrisha mutrafiha, kuwaamrisha wale mutrafiha, wale wapenda raha, wapenda anasa, tunawapa amri zetu kwamba watekeleze. Sasa fafasaku fiha, wakafanya ufasiki kwenye amri hizo, hapo ndiyo fahaka alaiha alqaulu, inathibitika kwao kauli ya kuadhibiwa. Fadammarnaha, basi tunakidamirisha tadmira, kwa kukiangamiza moja kwa moja. Wa idha aradna ihlaka qaryatin, tunapotaka kukiangamiza kijiji, lidhulmiha, Kwa sababu ya dhulma yake, amarna, basi huamrisha sisi, man, wale ambao abtaratuhum neema, zilizowapa batara neema, wale ambao wamepata batara kwa sababu ya neema, tunawaamrisha bitaa, kutii. Falam yamtathilu, basi wakawa hawafuati amri hiyo, bal asau, bali wanaasi, wa kharaju anitaa, na wanatoka kwenye taa. Hapo ndio fahaka alaihimul qawlu biladhabi, inawathibitikia kauli ya kuadhibiwa, almustasilu, yenye kuwamaliza kabisa. Fahalaknahum, basi tunawaangamiza, hilaka istisali, uangamizaji wa kuwaondoa kabisa. Wa idha aradna ihlaka qaryatin, tunapotaka kukiangamiza kijiji, lidhulmiha, kwa sababu ya dhulma yake ifanyayo, amarna, basi huamrisha, man, wale ambao abtarathum, ambao imewapa batara neema zetu, tunawaamrisha bitaa, kufanya taa. Falam yamtathilu, basi wanakuwa hawafuati amri hizo, bal asau, bali wanaasi, wa akhraju ani taa, na nini neema zinawatoa wao katika taa ya Allah. Fahakka alaihimul qawlu, basi inawathibitikia kauli ya biladhabi, ya kuadhibiwa, almustasil, yenye kuwaondoa kabisa. Faahlaknahum, basi tunawaangamiza, hilaka istisali, uangamizaji wa kuwaondoa kabisa, yani wa kuwaua. Wa kam ahlakna, kwani kuna miji mingapi mingapi, wangapi tumewaangamiza, minal quruni, katika karne mbalimbali, min ba'di Nuhi, zilizokuja baada ya Nuhu, kina Salehe, kina Hudi, kaumu zao hizo tumeangamiza mingi tu. Wa kam ahlakna, wangapi na wangapi tumeangamiza, minal quruni, katika karne mbalimbali, min ba'di Nuhi, zilizokuja baada ya Nuhu. Wakafa birabbika, inatosha kwa Mola wako, bidhunubi ibadihi, kwa madhambi ya waja wake, khabira, kuwa ni mwenye habari, na pia basira, ni mwenye kuona. Wa kama ahlakna, wangapi tumewaangamiza, minal quruni, katika karne mbalimbali, min ba'di Nuhin, zilizokuja baada ya watu wa Nuhu. Wakafa birabbika, inatosha kwa Mola wako, bidhunubi ibadihi, kwa makosa ya waja wake, kuwa yeye ndiyo khabira, ana habari ya makosa yao, basira, na mwenye kuona, anaona kila kitu, hakuna kitu cha fichikana kwake. Wama akthara al-umama, anasema wengi ulioje wa nyumati almukadhaba au almukadhiba, zilizokadhibisha, allati ahlaknaha, ambazo tuliziangamiza, min ba'di Nuhin, baada ya Nuhu, mithlu Adin wa Thamud, mfano watu wa Adi na Thamuda. Wakafa birabbika ayuha rasul, inatosha kwa Mola wako ewe mtume, bidhunubi ibadihi, kwa madhambi ya waja wake, khabiran, kuwa yeye ni mwenye habari, basira, mwenye kuona. La yakhfa alaihi, hapafichikani kwake, minha, katika madhambi yao, shay'un, chochote. Wasayujazihim alaiha, na atakuja kuwalipa kwa madhambi hayo. Wama akthara al-umama, wengi ulioje wa nyumati, almukadhiba, zilizokadhibisha, allati ahlaknaha, ambazo tuliziangamiza, min ba'di Nuhin, baada ya Nuhu, mithlu Adin wa Thamuda, kama vile Adi na Thamud. Wakafa birabbika ayuha rasul, inatosha kwa Mola wako ewe mtume, bidhunubi ibadihi, kwa madhambi ya waja wake, khabiran, kuwa ni mwenye habari, basiran, mwenye kuona. La yakhfa alaihi, hapafichikani kwake, minha, katika madhambi hayo, shay'un, chochote. Wasayujazihim alaiha, na atakuja kuwalipa kwa madhambi hayo. Min fawaidi alayati, miongoni mwa faida za aya hizi, kwanza kabisa, man ihtada bihadiyi alquran, yule ambaye man ihtada, atakayefuata bihadi alqurani, maelekezo ya Qurani, kana akmalu nnasi, huyo anakuwa ndiye mtu aliyekamilika, wa aqwamuhum, na ndiye aliyekuwa amenyooka zaidi, wa ahadahum, na ndiye aliyeongoka, fi jamii umurihi, katika mambo yake yote, basi atakuwa ni mwenye kuongokewa. Man ihtada, yule atakayeongoka au atakayefuata bihadiyi alqurani, akafuata ule uongozo au muongozo wa Qurani, huyo kana akmalu nasi, ndiyo anakuwa mtu aliyekamilika.
Wa aqwamahum, na ndiye ambaye anakuwa amesimama sawasawa. Wa hadahum, na ndiye ambaye atakuwa kaongoka kuliko wote, fi jamii umurihi, katika mambo yake yote. Hiyo ni pale aliposema inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwamu wa yubashiru almu'minina alladhina ya'maluna salihati anna lahum ajran kabira. Lakini pili, atahdhiru min ad-da'wati ala nafsi. Aya pia zimekuja kuhadharisha min ad-da'wa, kwamba watu wasijiapize, wasiapize ala nafsi, kuziapiza nafsi zao wenyewe, wal auladi, na kuwapiza watoto wao, bishari, wasiapize kwa kuwaombea shari. Atahdhiru, aya zimekuja kuhadharisha min ad-da'wa, kutokujiapiza au kujiombea, ala nafsi, balaa kujiombea nafsi yake mtu, wal auladi, na watoto, bishari, kuwaombea shari. Hayo ni pale tuliposoma kwenye inasema wayad'u al-insanu bisharri du'aahu bil khairi ila akhiri al-aya. Lakini tatu, ikhtilafu al-laili wan nahar, kupishana usiku na mchana, biziyada wan naqsi, kwa kuzidi na kupungua, wa taaqibahuma, na kule kupishana kwake, wa dhau nahari, na ule mwangaza wa mchana, wa dhulmati llaili, na kiza cha usiku. Kullu dhalika, yote hayo dalilu yanafahamisha ala wahdaniyati llahi, juu ya upweke wa Allah, wa wujudihi, na uwepo wake, wa kamali ilmihi wa qudratihi, na kuonyesha ukamilifu wa ujuzi wake na uweza wake. Ikhtilafu llaili wan nahar, kule kutofautiana usiku na mchana, biziyadati wa naksi, kwa kuzidi na kupungua. Kuna wakati usiku unazidi unapungua, kuna kipindi mchana unazidi usiku unapungua. Wataakubuhuma, na kule kupishana kwake, kuja huu ukaondoka ukaja usiku. Wa dhawi nahari, na ule mwangaza wa mchana, wa dhulumati llaili, na kile kiza cha usiku. Kullu dhalika, yote hayo, dalilun, ni dalili au yanafahamisha ala wahdaniyati llahi, juu ya upwekekaji wa Allah, wa wujudihi, na uwepo wake, wa kamali ilmihi wa qudratihi, na ukamilifu wa elimu yake na uweza wake. Hayo pale aliposema waj'alna al-laila wan-nahara ayataini famahawna ayata al-laili waj'alna ayata an-nahari, mpaka mwisho wa aya. Nne, taqarrara al-ayat mabda al-mas'uliyati shakhsiyya adlan min Allahi wa rahmatin biibadihi. Taqarrara al-ayati, zimekuja kuthibitisha aya mabda'u mas'uliyya, yani vyanzo au msingi wa kubeba jukumu mtu, shakhsia, kubeba jukumu binadamu. Hii imekuja kuwaonyeshea hivyo, kuwakariria, kuwathibitishia kwa sababu ya adlan min Allahi, uadilifu tu wa Allah, wa rahmatin biibadihi, na huruma zake kwa waja wake. Alikuwa siwabainishie, awaachie wenyewe mtihani, wafanye mtihani, wakifaulu wafaulu wenyewe, lakini anakuja kuwaekea wazi kila kitu. Nasema takarrara alayatu, zimekuja kuthibitisha aya mabda almasulia, yani mwanzo wa masuali na majukumu shakhsia ambayo mtu ataulizwa. Hii yote ni adla min Allahi wa rahmatin biibadihi, ni uadilifu wa Allah na huruma zake. Ndio Allah anakuja kuwakariria na kuwathibitishia kwamba kutakuwa na moja mbili tatu, pale aliposema kullu insanin alzamnahu ta'irahu fi unukihi, mpaka mwisho wa nukhriju lahu yawmal qiyamati kitaban yalkahu manshura. Man kana yuridu alajila, yoyote ambaye yuridu alajila, anataka kwa matendo yake kulipwa hapa duniani, ndio ajila. Dunia imeitwa ajila, na asili ya neno ajila ni gurudumu au tairi, iwe ya baskeli iwe ya gari ya pikipiki, ndiyo ajala inaitwa. Na imeitwa ajala kwa sababu ina tabia ya kuzunguruka kwa haraka, ndio tairi inaitwa ajala. Kwa hiyo dunia imeitwa ajala kwa sababu nayo ina tabia kama vile tairi au gurudumu linavyozunguruka, basi na dunia yazunguruka kwa haraka. Hivi wewe na mimi ukipiga picha, ni juzi tu ulikuwa na porini watega ndege na panda yako, Tupo wapiga ndege tena unaiandika kwenye kule yale manati yako, ushapata ndege wangapi, si ndio? Umekatakata, umeweka alama, ushapiga ndege wangapi. Tupo ulikuwa mchafu, hufui nguo, viraka, watembea tu porini huko. Juzi tu ulikuwa mtoto ukifanya, sasa hivi waitwa babu, ushakuwa mtu mzima. Ukikaa kitako, ukitaka kunyanyuka kwanza unaanza kunyanyuka kwa shida shida. Kwa hiyo ni ajala. Dunia ni kitu ambacho kinatembea kwa spidi. Sasa Allah anasema man kana yuridu alajila, yule ambaye aliyekuwa kwa matendo yake mema afanyayo, yuridu alajila, anataka alipwe hapa duniani, ajalna lahu, sema tutamharakishia kumlipa yeye, fiha, kwenye dunia, ma nashau, kwa kile tukitakacho sisi, tena liman nuridu, kwa tumtakaye, si kama anavyotaka yeye, kwa tukitakacho sisi, tena kwa tunayemtaka. Halafu thumma ja'alna lahu jahannama, kisha tutakuja kumpatia moto wa jahannam, yaslaha, au uingie moto huo, madhmuman, hali ya kulaumiwa, madhuhura, katika hali ya kufukuzwa fukuzwa kila pahala. Maana yake ndio kushalipwa matendo yako duniani, kule huna kitu. Kama huna kitu, maana yake kule ni motoni. Peponi hauingii kama hauna nauli. Nauli ndio kushalipwa duniani. Man kana, yule aliyekuwa yuridu, anataka kwa matendo yake, alajila, kulipwa hapa duniani kwa haraka haraka, aljalna lahu, tutamkimbilizia kumpa yeye, fiha, kwenye dunia, maana shau, kwa kile tukitakacho, lakini liman nuridu, kwa tumtakaye. Thumma ja'alna lahu, kisha tutakuja kumpa yeye jahannama, moto wa jahannam, yaslaha, au uingie moto huo, madhumuman, hali ya kulaumiwa, talaumiwa na kila mmoja, madhura, katika hali ya kufukuzwa. Man kana yaksudu bil a'mali albirri, yule aliyekuwa anakusudia kwa matendo yake mema, alhayata dunia, akusudia maisha ya dunia, wala yu'min bil akhira, na akawa haamini akhira, wala yulqi laha bala, tena wala haingii kwenye fikra zake akhira, yataha na habari ya akhira, basi ajalna lahu, tutamharakishia, fiha, kumlipa duniani, ma nashauhu, kwa kile tukitakacho hicho, nahnu, tunachokitaka sisi, la ma yashauhu, si kama atakavyo yeye, huwa yeye, min naimin, katika neema, liman aradna, kwa yule tumtakaye, an naf'ala dhalika bihi, kufanya hivyo. Thumma ja'alna lahu jahannama, kisha tutakuja kumuingiza katika moto wa jahannam. Yadkhuluha yauma alqiyama, atauingia siku ya kiyama. Tena yuani harraha, atapambana na joto la moto huo, madhmuman, katika hali ya kulaumiwa, ala ikhtiyarihi dunia, atalaumiwa kwa kule kuchagua duniani, kwamba yeye kachagua kutaka malipo ya dunia, atalaumiwa kwa hiyo. Wa kufrihi bil akhira, na kule kuikataa kwake akhira, tena matruda min rahmatillah, hali ya kufukuzwa katika rehma za Allah. Man kana yaksudu bi amali albirri, yule aliyekuwa anakusudia kwa matendo mema, alhayata dunia, ategemea kupata maisha ya dunia, afanya kwa kupata duniani. Wala yu'min bil akhira, akawa haamini akhira. Wala yulqi laha balan, wala ikawa akhira la yulqi, haingii kabisa laha akhira hiyo bala kwenye fikra zake, hawazi kabisa akhira. Ndo ukimwambia ushaikwenda bwana, basi ajalna lahu, tutaharakisha kwake kumpa fiha, ndani ya dunia hii hii, ma nashauhu, kwa kile tukitakacho sisi katika hicho, nahnu sisi, la ma yashau, si kile anachotaka yeye, la maana ma yashauhu huwa, si kama atakavyo yeye. Tutampa min naimi, katika neema, utaneemeshwa hapa duniani. Liman aradna, kwa yule tuliyetaka, an naf'ala dhalika, kumfanyia hayo, bihi, kwake. Thumma ja'alna lahu jahannama, kisha tutakuja kumuingiza kwenye moto wa jahannam. Yadkhuluha yauma alqiyama, au uingie moto huo siku ya kiyama. Yuani harraha, apambane na joto lake, madhmuman, hali ya kulaumiwa, ala ikhtiyarihi dunia, kwa kule kuchagua kwake dunia, wa kufrihi bil akhira, na kuikufuru kwake akhira, Matrudan, hali ya kufukuzwa, min rahmatillahi, kutokana na rehma za Allah. Waman arada al-akhira, na yule ambaye atafanya matendo yake kwa kutaka malipo ya akhira, halafu wasaa laha, na akayafuatilia laha, kuifuatilia hiyo akhira kweli kweli, wasaa laha, akaifuatilia akhira, saayaha, kuyafanya yale matendo ya kwenda kumsaidia akhira, wa huwa mu'minun, hali ya kuwa ni muumini, basi faulaika, hao kana sa'yuhum, itakuwa matendo yao, juhudi zao, mashkura, zitakuwa ni zenye kulipwa, zitashukuriwa, manake zitalipwa. Waman arada al-akhirata, na yule ambaye atataka kwa matendo yake mema kulipwa akhira, wasaa laha, na akaihangaikia hiyo akhira, saayaha, kwa kuyafanya yale matendo ya akhira, basi faulaika, wa huwa mu'minu, lakini hali ya kuwa ni muumini, faulaika kana sa'yuhum, hao watakuwa sa'yuhum, juhudi zao, mashkura, zitalipwa, zitashukuriwa. Anasema waman qasada thawaba al-akhira, na yule aliyekusudia kupata thawabu, malipo ya akhira, bi'amali albirri, kwa matendo mema, wasaa laha, na akayafuatilia saayaha, matendo yake, alkhali, tena matendo hayo akayafanya hali ya kuwa alkhali, yameepukana kabisa, minarriyai, na ria, wasuma, na kutaka kusikikwa. Wa huwa mu'minun bima, na yeye akiwa ameamini, bima aujaba Allahu, kwa yale aliyowajibisha Allah al-imana, kuaminiwa bihi, mambo hayo. Faulaika, basi hao almuttasifuna, waliosifika au waliojipamba, bitilka sifati, kwa sifa hizo, kana sa'yuhum, basi itakuwa harakati zao au juhudi zao, makubulan inda Allah, zitapokelewa kwa Allah, wasayujazihim alaihi, na atakuja kuwalipa kwa matendo hayo. Waman qasada thawaba al-akhira, na yoyote atakayekusudia malipo ya akhira, bi'amali albirri, kwa matendo mema, akafanya matendo mema kwa kutaka kulipwa akhira, wasaa laha, na akaihangaikia saayaha, yale matendo ya akhira akayahangaikia kweli kweli kuyafanya, tena akayahangaikia katika hali alkhali, hali ya kuwa yameepukana kabisa, minarriyai, hajafanya ria, wasuma, na kutaka watu wasikie, hakufanya hivyo. Wa huwa mu'minun bima aujaba, hali ya kuwa yeye ameamini, bima, kuamini yale ambayo aujaba Allahu al-imana bihi, ambayo Allah amewajibisha kuaminiwa mambo hayo. Faulaika almuttasifuna, basi hao waliosifika, bitilka sifati, kwa sifa hizo, kana saayuhum, itakuwa mambo yao, harakati zao, juhudi zao zitakuwa makbulan inda Allah, zitakubaliwa, zitapokelewa kwa Allah. Wasayujazihim, na atakuja kuwalipa alaihi, kwa matendo hayo. Kullan, kila mmoja, huyu anayetaka matendo ya akhera na huyu anayetaka kwa duniani, kila mmoja katika hawa, numiddu, sisi tunawapa misaada yetu duniani. Yani Allah duniani hakuchagua kwamba yeye awapa misaada wale tu wenye kumtii yeye. Hata wenye kumkufuru duniani numiddu, si tunawapa sapota, tunawapa misaada yetu, tunawapa nguvu. Kimkufuru Allah, Allah akupa kwa duniani. Kullan, kila mmoja katika hawa, huyu mwenye kutaka dunia na mwenye kutaka akhera, wote wawili sie numiddu, tunawapa misaada yetu. Haulai, hawa wenye kutaka dunia, wa haulai, na hawa kutaka akhera, wote hawa tunawasaidia min atai rabbika, kutokana na vipawa vya Mola wako. Allah wote awapa duniani, hachagui. Pamoja na kwamba tuliona kule nyuma Nabii Ibrahim alayhi salam, yeye hakutaka liwe hivyo, alimwambia Rabbi ijal hadha baladan amina, ufanye mji huu wa amani, lakini warzuku ahlahu min athamarati, waruzuku watu wake matunda mengi, lakini man amana min, wale tu walioamini. Allah akamwambia hapana, wa man kafara, mimi duniani sichagui hata mwenye kunikufuru. Allah hayuko kama wewe na mimi. Wewe mtu akikuwa hakupendi, akuchukia, anakufanyia ukorofi, kila siku waomba apigwe na radi.
Na kama kulikuwa atakuja na shida kwako, kuna siku unasema ehe, nilikuwa nakusubiri siku nyingi sana, nilikuwa nakuangalia tuna jeuri yako, uliona mie hunihitaji, si ndio? Leo umekuja, basi leo utakula ugaga wa meno, leo hupati kitu kwangu. Huwezi kumpa msaada wako. Allah hayuko hivyo, unamuasi na anakupa. Hapa twajifunza nini? Twajifunza kwamba duniani kumuona mtu maisha yake mazuri si kipimo cha kwamba huyu tayari apendeza kwa Allah, au kumuona mtu duniani maisha yake magumu si kipimo kwamba huyu kwa Allah achukiza. La, kwa sababu duniani Allah kulla numidu, sema wote sisi numidu, twawapa sisi, haulai hawa wa haulai na hawa, manake hawa wema na waovu wote twawapa. Min atai rabbika, katika vipawa vya Mola wako, katika utoaji Allah wote awapa. Wama kana atau rabbika, havikuwa vipawa vya Mola wako mahadhura, vyenye kunyimwa mtu duniani, hanyimwi mtu. Na ingekuwa Allah anyima da de ingekuwa hakuna mtu tena duniani. Maana hata hao wema basi nao wakera vile vile. Kuna baadhi ya wakati we ungenyimwa kula siku tatu tu ungekuwepo duniani, si ushajifia tu. Anasema kullan, kila mmoja katika hawa, numidu, tunawapa misaada, tunawapa sisi, haulai, hawa wema, wa haulai, na hawa waovu, au hawa waovu na hawa wema, sawa eh? Min atai rabbika, katika vipawa vya Mola wako. Wama kana atau rabbika mahdhura, na hakikuwa vipawa vya Mola wako vyenye kunyimwa mtu duniani. Allah hamnyimi mtu. Anasema nazidu kullan, sisi tunamzidishia kila mmoja, min hadhaini alfariqaini, katika haya makundi mawili, alfajir walbir, hili kundi la waovu na la wema, wote sisi tunawazidishia. Min atai rabbika, katika vipawa vya Mola wako, ayuha rasulu, ewe mtume, duna nkita, tena twawapa pasi na kuwakatishia. Wama kana atau rabbuka, haikuwa kipawa cha Mola wako fi dunia, duniani, mamnua, hazuiliwi mtu, hanyimwi mtu, an ahadi, kwa yoyote, barran kana au fajira, awe mwema au muovu, Allah hamjimi kwa duniani. Huko kunyimana huko mbeleni huko. Nazidu kullan, tunamzidishia kila mmoja, min hadhaini alfariqaini, katika haya makundi mawili, alfajiru walbarru, yani muovu na mwema. Min atai rabbika, katika vipawa vya Mola wako, ayuha rasulu, ewe mtume, tena twawapa duna nkitai, pasi na kuwakatishia. Wama kana atau rabbuk, haikuwa kipawa au utoaji wa Mola wake fi dunia, duniani, manua, haukuwa wenye kunyimwa, an ahadi, kunyimwa yoyote. Barran kana au fajira, awe mwema awe muovu, duniani hanyimwi. Undhur, hebu angalia basi Muhammad, kaifa faddalna ba'dahum, jinsi tulivyowatukuza tulivyowafadhilisha baadhi yao, ala baadhi, juu ya wengine, kwa mujibu wa riziki. Huyu kapewa zaidi, huyu kanyimwa kidogo, huyu kapunguziwa, huyu kapewa kamiminiwa. Yote haya tena haijalishi Allah atoa hivi, si kwamba kwa sababu huyu mwema sana ndo ampa sana, huyu muovu sana amnyima. Yawezekana muovu kweli kweli Allah akampa kipawa kikubwa kweli kweli katika riziki. Undhur, angalia Muhammadi, kaifa faddalna, jinsi tunavyowafadhilisha baadhahum, baadhi yao, ala baadhi, juu ya wengine. Basi walal akhira, akhira akbaru darajati, akhira ndio kutakuwa na daraja kubwa zaidi. Ikiwa unaona duniani kuna mtu unaambiwa huyu aitafuta kwa siku kipato chake 200, kuna mwingine kwa siku aingiza milioni 50, kuna mwingine kwa siku aingiza mabilioni, basi akhira kuna daraja kubwa zaidi. Ikiwa huku kuna mtu apata 200, akhira kuna mtu hapati hata 100, atakuwa tuko pamoja, mkosefu kabisa. Huku duniani mtu mkosefu atakosa ubwabwa, lakini maji atapata, atakunywa. Sasa akhera mtu akiwa fakiri hata maji ya kunywa hapati. Wa in yustaghathu bimai, wakitaka msaada kupewa maji, nughathu bimai kalmuhli, wanapewa maji kama nshaba vile, yashwi wujuhu, Akisogeza ngozi ya uso inababuka kabisa. Biisa sharabu wa saati muttafaqa. Kwa hiyo nasema undhur kaifa faddalna ba'dahum, angalia jinsi tulivyowafadhilisha baadhi yao ala baadhi, kwa wengine katika mambo ya riziki. Walal akhiratu, na akhira, akbaru darajatin, kutakuwa na daraja kubwa zaidi. Wa akbaru tafdhila, na kutakuwa ufadhilishaji mkubwa zaidi. Mtu anafadhilishwa kwa kupewa vipawa vikubwa kweli kweli. Akbar tafdhila, yani watakuwa na tafdhila kubwa sana. Allah tujalie. Taamal ayuha rasul, hebu zingatia ewe Mtume, kaifa faddalna ba'dahum, jinsi tulivyowafadhilisha baadhi yao ala baadhi, kwa wengine, fi dunia, huku duniani, fi riziki, katika mambo ya riziki, wal maratibi, na daraja. Lakini walal akhiratu, na akhira, a'dhamu tafautan, kutakuwa na tofauti kubwa zaidi, fi darajati naimin, katika daraja za kineema, min alhayati dunia, kuliko haya maisha ya duniani yalivyo. Wa a'dham tafdhila, na kutakuwa na tafdhila kubwa zaidi. Kwa hiyo falyakhrisul mu'min, hebu na apapie muumini alaiha, kuipapia dua akhira, sio dunia, kwa sababu kuko daraja ndio kubwa zaidi. Taamal ayuha rasul, zingatia vizuri ewe Mtume, kaifa faddalna ba'dahum, jinsi tulivyowafadhilisha baadhi yao ala baadhi, kuliko wengine, fi dunia, katika dunia, fi riziki, katika masuala ya vipato, wal maratibi, hata daraja. Unakuta huyu ana cheo kuliko mwingine, huyu ana nini, huyu ofisa, huyu nani, mwingine mburura torori, mwingine hata torori hana kuburura. Walal akhiratu, na akhira, a'dham tafautan, kutakuwa na tofauti kubwa zaidi, fi darajati naimin, katika hizo daraja za kineema, min alhayati dunia, kuliko tofauti iliyoko kwenye maisha ya dunia. Wa a'dham tafdhila, na kutakuwa na tafdhila, kufadhilishwa kuliko kuwa kukubwa zaidi. Kwa hiyo faliyahrisil mu'min, na apapie, ajihimize muumini, alaiha, kuyatafuta hizo fadhila za akhira. La taj'al ma'a Allahi ilahan akhar, usimfanye pamoja na Allah na muabudiwa mwingine. Fataquda madhmuman, utakuja kufika pahala uwe ni mwenye kulaumiwa, makhdhulan, hali ya kuwa umeachwa mkono kabisa. La taj'al ma'a Allahi, usimfanye au usifanye pamoja na Allah, usijaalie pamoja na Allah ilahan akhara, ukafanya na muabudiwa mwingine, ukawa na Mungu mwingine waabudu. Usifanye hivyo. Ukifanya hivyo, fatakuuda fa usababi au fatakuuda, utakuja kufika pahala madhumuma, ulaumiwe na kila mtu, makhadhula, na mwenye kuwachwa mkono. Allah atakuacha mkono, utakuwa huna wa kukutetea na kukusaidia. La taj'al ayuha al-abdu, usifanye weye mja ma Allahi, pamoja na Allah, maabudan akhara, muabudia mwingine, taabuduhu, ukawa ndio unamwabudu. Fatasiru, utakuja kuwa wewe madhumuma, mwenye kulaumiwa, inda Allah, mbele ya Allah, wa inda ibadihi salihin, na hata kwa waja wake wema watakulaumu. Tena la hamida laka, hakutakuwa na sifa ya kukusifiwa wewe, hauna tena. Makhdhula minhu, utaachwa mkono kutokana na Allah. La nasira laka, hautakuwa na wakukunusuru na kukutetea wewe. La taj'al ayuha alabdu, usijaalie ewe mja, ma Allah, pamoja na Allah, maabudan akhara, na muabudiwa mwingine, taabuduhu, wa kumwabudu wewe. Ukifanya hivyo, fatasira madhmuma, utakuwa wewe ni mwenye kulaumiwa, inda Allah, mbele ya Allah, wa inda ibadihi salihina, na kwa waja wake wema. La hamida laka, hautakuwa na sifa yoyote ya kusifika wewe. Makhadhulan min, utakuwa ni mwenye kuwachwa mkono kutokana na Allah. La nasira laka, hautapata wa kukunusuru na kukutetea. Wakadha rabbuka, ameshaamrisha Mola wako. Wakadha rabbuka, amehukumu Mola wako. Wakadha rabbuka, ameusia Mola wako. Kausia nini?
Alla ta'budu illa iyyahu, kwamba musiabudie chochote ila yeye.